Sasa
Waislamu takbir! Endelea sasa, si tunaenda vizuri? Ndiyo.
Anayekudhihirishieni mengi
Mpe. Kumbe Muhammadi amekuja kuyaweka wazi mambo.
mengi
Asante sana, mpe tena, endelee. Ehe,
mliyokuwa mkiyaficha katika kitabu,
na mpe. Kumbe nyinyi mlikuwa na tabia ya kuficha baadhi ya mambo kwenye nini?
kitabu
Sasa Muhammad alivyokuja, alikuja kuyafanyeje?
kuyafichua,
Kuyafichua. Asante sana, pole na mnyenyekevu wa moyo.
ndio
Mpe, endelee. Safi kabisa, hiyo ndio Qur'an. Ehe, mpe.
na husamehe mengi.
Nani huyo anasamehe mambo mengi?
Mtume
Nani jina lake?
Muhammad
Waislam takbir! Mpe, endelee. Ehe,
Bila shaka imekwisha kufikeni, imekwisha kufikieni nuru.
na rudia tena. Nini? Nini? Mpe. Nini hiyo imefika kwetu?
nuru.
Nani huyo nuru?
Sasa
Sasa ni saa 12 sijui kasoro
tulieni, tulia. Mi nauliza hivi, Muhammad ni nuru na pia Allah ni nuru,
sana, na Qur'ani pia ni nuru
pia Qurani ni nuru.
sana. Waislam takbir! Atapita wapi huyu? Pakupita wapi? Hebu naam kaka, kwanza habari ya leo.
Haya, sasa
Hatukuwa tumesalimiana, umeshindaje kaka?
ati
Hatukuwa tumesalimiana, umeshindaje?
si tumesalimiana,
Tumesemaje vile mwanzo katika salamu?
tumesalimiana, ndio
Tumesalimiana kabisa.
tumesalimiana. Amani ya Yesu iwe na tumesalimiana,
Ya Yesu hatujasalimiana. Haya, rudisha maiki kidogo upumue, maana tukupe time pia ya kupumua.
ha?
Rudi. Lakini nimethibitisha kwamba Muhammad ni nani?
Ndio Muhammad ni nuru,
Unakubali?
pia Qurani ni nuru, na pia umesema hata Allah ni nuru,
Mashallah, asante sana.
ndio.
Haya, peana maiki.
Lakini sisi kwetu
Lakini ni mwanzo wa ubishi.
Yesu
Yaani ukishasema jambo umelikamilisha na limekaa vizuri.
ndiye nuru, ndio Yesu ndiye nuru.
Kwenu kwenu sawa. Haya, mpe kakangu. Hebu mpe kaka mwenye t-shirt ya dukani pia. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia niko mzima.
Mzima we? Jana ulikuwa, juzi ulikuwa.
Ndio.
Naona unazidi kupata faida.
Ndio.
Ingekuwa tunakukosea heshima na kukutukana, mi nafikiri usingekuwa unakuja kila siku.
Singerudi.
Lakini kwa sababu ya heshima ulionayo kwetu na sisi tunakuheshimu.
Ndio. Ndio.
Si unaona siku hizi una smile?
Ndio.
Wakati ule wa kwanza ulikuwa una smile kweli?
Hapana.
Raha ya Uislamu. Unasemaje leo jiunge kabisa kuwa Muislamu?
Samahani.
Unaonaje leo sasa ukaamua moja kwa moja ukawa Muislamu?
Hiyo haina shida.
Haina shida. Uko tayari?
Bora tu ijibiwe maswali.
Yaani bado una maswali? Aya la kwanza.
5:47 Quran.
Nyuki zikaja, mimi nina shida gani? Ngapi ngapi?
Inasema 5:47. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
5:47 kitabu gani? 5:47 kitabu gani?
Al-Qur'an al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Kuna watu wanaandika. Ehe. Ndio.
Inasema nini?
Ehe.
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Ndio. Ehe. Asante. Na. Ehe. Ndio. Haya, mpe kaka.
Ndio.
Ndio ni kuitikia.
Hiyo ehe.
Ukisema neno ndio ni kuitikia. Sasa unaitikia nini?
Hiyo aya kwanza naipenda sana.
Waislamu takbir. Lakini wewe utakuwa unachekesha. Unaipenda aya kabisa.
Ndio.
Aliyeteremshiwa hiyo aya pia unampenda?
Hapana.
Sasa yani nguruwe haramu nyama yake, supu iko sawa?
Hapana, hapana, sipendi.
Yani wewe ukipenda boga, boga ni malenge Kiswahili.
Ndio.
Ukipenda malenge, usipende malenge peke yake, hata lile ua lililosababisha malenge iwepo ulipende. Bila ua hakungekuwa na malenge.
Haya, twende kwa hiyo aya.
Hiyo aya unaipenda?
Wacha kwanza twende kwa
Twende vizuri, mimi nitaenda, huwa sinaga haraka, taratibu.
twende sana.
Hiyo aya unaipenda? Aliyepatiwa hiyo aya pia unampenda?
Hapana.
Aliyeiteremsha hiyo aya unampenda?
Ndio.
Yaani Muhammad angekuwa mzungu, hakuna mtu angemkataa katika hawa, kwa sababu imani yao mzungu ndio kila kitu. Kilichomponza Bwana Mtume ni Mwarabu tu. Angekuwa mzungu wote wangemkubali. Yaani huyu anamkubali aliyeteremsha aya, aya anaikubali, lakini aliyopewa hiyo aya atueleze hamkubali. Hasa huyu aliyepewa aya angedanganya, wewe ungefanyaje?
Hiyo ni kawaida yake.
Kufanyaje?
Kudanganya.
Nani
Ni mwenye haya.
mwenye aya? Nani?
Ni nani?
Inna lillahi. Leta swali kijana.
Hii ni karne ya 7.
Karne ya 7 kufanyeje?
Hii aya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam,
Hebu rudia tena we. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hebu si uko na mwalimu hapo, utapata aibu, utafundishwa kidogo. Sema sallallahu, sema sema sallallahu.
sallallahu alayhi wasallam,
Kuna shada mahali kwenye lamu, weka hiyo.
sallallahu.
Inna lillahi. Lete swali sasa wewe.
Bas sasa, hii ni karne ya 7.
Nini karne ya 7?
Mtume Muhammad anasema hii anarisaitia watu hii karne ya 7. Sasa swali yangu ni wakati anawaambia wahukumu, hiyo injili iko ama haiko?
Kwamba kwa wakati huu injili iko wakati huo.
Huo wakati huo.
E bwana, mimi sijui. Sheikh Anwar, leo wakati wako wa kutamba katika viwanja hivi. Mimi sasa ni mzee, nitulie pale nisikize raha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi.
Haya, rafiki yangu, habari yako? Umesema
Mzuri sana.
unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses.
Ndio.
Mimi sijui kwa sababu mimi si katika watu wa Injili, eh?
Ndio.
Wewe ni katika watu wa Injili?
Ndio.
Wewe?
Ndio.
Injili iko wapi?
Iko hapa katika Biblia.
Mimi nimeuliza Biblia, nimeuliza Injili.
Injili.
Iko wapi?
Katika Biblia.
Mimi nimeuliza Biblia.
Hapana.
Nimeuliza nini?
Muulize Injili.
Iko wapi? Mpe asome tena ya aya 5:47.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake,
Naam. Na watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake,
na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
na wale wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi haya, wasiohukumu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha, hao ndo maasi.
basi hao ndio maasi.
So umesema wewe ni katika watu wa Injili, sawa?
Ndio.
Na mimi ni katika watu wa Qur'ani, si ni kweli?
Ndio.
Sasa umebakisha kitu kimoja. So umesoma 5:44, mpe aende 66.
Aha. Ndio.
Hiyo ndio umebakisha.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kama wangalisimamisha Taurati na Injili,
Ehe. Soma polepole, usiende mbio mbio. Na kama ehe,
na kama wangalisimamisha Taurati na Injili
mpe. Mungu ametaja kitabu nyingine, na kama wangesimamisha kitabu gani?
Taurati na Injili.
Torati. Na kitabu gani ingine? Mpe aendelee.
na yale yaliyoteremshwa kwao
Na yale yaliyoteremshwa kwenu sasa
kutoka kwa Mola wao,
toka kwa Mwenyezi Mungu gani?
yaani Qur'an.
Mpe. Umebakisha gani?
Quran.
Unasimamisha Qurani wewe?
Hapana.
Unaona sasa mahali shida iko. Ehe. Kwa hivyo ungekuwa umesimamisha Qurani na ukafuata Qurani, basi ungekuwa unaelewa Taurati iko wapi? Injili iko wapi? Wewe ukawa unafuata Injili na hujui mahali iko, unaitafuta kwenye Biblia. Injili haiko kwenye Biblia, Taurati haiko kwenye Biblia. Ungekuwa unafuata Qur'ani, ungejua Injili iko wapi, Taurati iko wapi. Uko tayari kufuata Qur'ani ndio upate kujua mahali Injili iko, upate kujua mahali Taurati iko? Uko tayari kufuata Qur'ani?
Nijue pahali Injili iko.
Ukifuata Qur'ani utajua Injili iko wapi, utajua Taurati iko wapi.
Ehe.
Na ukikataa kufuata Qur'ani itakuwa unahangaika na Biblia, ukidhani huko ndo kuna Taurati na Injili.
Hebu tuelewane, nikifuata Qur'ani nitajua Injili.
Ukifuata Qur'ani utajua Injili iko wapi, utajua Taurati iko wapi.
Ndio. Ehe.
Ukishindwa kufuata Qur'ani, kwa sababu imetajwa vitabu ngapi?
Tatu.
Tatu. Usimamishe Taurati, usimamishe Injili na ufuate yaliyomo ndani ya kitabu gani?
Qur'an.
Qur'ani. Kwa hivyo ukifuata Qur'ani utajua hukumu ya hizi vitabu. Umenipata vizuri sasa?
Ndio.
Lakini ukishindwa kufuata Qur'ani hautajua hukumu ya hizi vitabu viko wapi. Umenielewa sasa?
Nakuelewa.
Uko tayari?
Kama nitapata Injili hiyo haina shida.
Kwa hivyo utasilimu kwanza ndio uende utafute sasa.
Wewe umepata Injili?
Mimi ni Muislamu.
Ndio sasa usume.
Nasema hivi, nasema hivi, hebu nisikilize.
Unajua ahadi ni ehe.
Mimi ni Muislamu.
Ehe.
Naamini Injili, Taurati, Zaburi 2:121.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sikiliza hiyo. Qur'ani, Suratul Baqara, aya 121.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa wewe ukikataa Qur'ani ukasema utafuata au utatafuta Injili, Taurati na Zaburi, hautapata my friend, utagangana na Biblia upotee mwisho wa siku. Soma hiyo.
Inasema maneno, wale katika ahli kitabu
Inasemaje? Mungu anaongea anasema wale katika ahlul kitab
tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi, wakakisoma
tuliowapa kitabu, ya kwanza ni Taurati, ya pili Injili, ya tatu Zaburi. Mungu anasema wakikisoma, wakakisoma ya Taurati au
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
wakakisoma Taurati au Zaburi au Injili kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili
wala kutoa hili na kutia lile.
na kutia lile, hao
Hao wenye kuisoma ya kitabu bila kupotoa tafsiri yake au kutia hii au kutoa lile,
waamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakafanyaje? Mpe. Umesikia hiyo maneno?
Nimesikia sawa sawa.
Inasemaje? Hebu niambie.
Nasema watu kuna watu ambao wanatajwa ni watu wa Injili. Wanaambiwa watu wa kitabu
Hapana. Katika watu wa kitabu waliopewa
Injili, Taurati, ndio.
Taurati, Zaburi na Injili, wakakisoma kitabu hicho bila kupotoa tafsiri, kutia hili au kutoa lile,
Ndio. Ndio. Kutia na kutoa, kutia na yani kuongeza, kupunguza.
kuongeza au kupunguza tafsiri yake, bila kupunguza ile tafsiri yake, wakaongeza au wakapunguza.
Hebu tuende hapo kwa kutoa na kuongeza. Hapo kunaenda aje?
Hapo kunaendaje?
Kutoa na kuongeza.
Kwa kutoa au kuongeza?
Hebu kwanza sita kwanza kidogo 6:115.
Nikufafanulie. Aya, mpe 6:115
115 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Inasema na yametimia maneno ya Mola wako
Naam. Na yametimia maneno ya Mola wako.
kwa kweli na uadilifu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake,
Naam. Hakuna awezaye kubadilisha maneno yake,
na yeye ndiye asikiaye na ajuaye.
na yeye ndiye asikiaye ajuaye.
Sasa kwa sababu tumeona Injili ni neno la Mungu, sasa nielezee hapo kutoa na kuondoa.
Haya, kutoa na kuondoa sio wanatoa na kuondoa katika kitabu yenyewe. Mpe arudie, ni tafsiri inazungumziwa.
Vile wanaelewa
Mpe arudie tena usikie. Soma tena haya.
Wala katika ahli kitabu
Sasa makinika sasa hapa, nataka uelewe wale katika ahlul kitab.
tuliowapa kitabu Torati, Injili na Zaburi,
Mpe. Wanaongelewa wale ahlul kitab tuliowapa kitabu gani?
Taurati, Zaburi na Injili.
Mpe asome sasa, endelee.
wakakisoma
Wakakisoma hiyo Taurati,
kama ipasavyo kukisoma,
wakakisoma hiyo Taurati, Zaburi na Injili kama ipasavyo Kukisoma. Ehe.
Bila ya kupotoa tafsiri yake,
Mpe bila ya kupotoa nini?
Tafsiri yake
Kumbe kinachopotolewa sio kitabu bali ni nini?
ni tafsiri,
Biblia ulionayo ni tafsiri ama ni ile original?
ni tafsiri,
Oh, tushapata ile kitu msha dokoa dokoa. Ni nini?
ni tafsiri, si original.
Tafsiri. Si nini? Si original. Na nyinyi hamuna original, mko na nini?
Tafsiri ndio,
Umenielewa vizuri? Mpe wamefanyia nini hiyo tafsiri?
wala kutoa hili
Katika ile tafsiri sasa, sio ile original. Original Mwenyezi Mungu amehifadhi katika Lauhul Mahfudh, hamwezi kuifikia. Lakini wakakitoa hili
na kutia lile.
na kutia lile katika ile tafsiri, wanatoa na kuongeza. Endelea.
Hao
Wasipofanya hivyo sasa ya kutoa na kuingiza, hao
waamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakafanyaje? Mpe tafsiri ikiwekwa kando, tukarudi kwa original ambayo haijaongezwa haijapunguzwa, utaamini kitabu gani?
ndio, ndio. Quran na ukasilimu.
Na ukafanyaje? Wewe umeshindwa kusilimu kwa sababu unafuata nini?
Tafsiri na kuelewa vizuri,
Umenielewa sasa? Haya, sasa umenipata vizuri sasa.
tumeenda sawa sawa.
Kumbe ile original inaendana sambamba na kitabu gani?
Aha, tumeenda sawa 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 na Quran.
Na Qur'ani.
Aha,
Lakini tafsiri haiendani na nini?
haiendi sawa sawa na Quran.
Unajua sababu ni nini?
Kidogo kabla tumefika hapo, umesema original, ukasema sijaelewa hapo Mwenyezi Mungu original ameifanyia nini, hatuwezi ipata.
Ndio nataka nikupe sababu. Mimi sijasema huwezi pata. Nakwambia ukitaka original silimu.
Umesema tuko na tafsiri, tuko na original, Mwenyezi Mungu sijui amehifadhi, ukataja neno lingine hapo.
Nasema vitabu vyote asili yao ni Lauhul Mahfudh.
Basi hiyo ndio shida.
Ubao, nasema kuna preserved board, ubao uliohifadhiwa kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni asili ya vitabu vyake vyote.
Aha. Aha. Mhm.
Vitabu vinatoka huko, vinakuja kwa wanadamu, wanapewa ikiwa original.
Mhm. Mhm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wanadamu kwa sababu ya ujanja wao wanajaribu kuchukua ile original, wakaitranslate, wakaitafsiri, wakatia maneno yao ndani.
Mm.
Umeelewa vizuri? Wanageuza. Mfano ni hivi, 5:13 Qur'ani. Sikiliza hiyo maneno. 13
5:13 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul Maida. Aelewe. Leo tunasoma Qur'ani kabisa uelewe asili ya hizi vitabu mlivyo navyo kuliendaendaje.
5 aya yake
Soma hiyo.
5 aya yake ngapi?
Aya 13
13 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao wale waliopewa kitabu, Mungu anasema kwanza tuliwalaani
tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao
na tukazifanya kuwa nyoyo zao kuwa ngumu.
kuwa ngumu, hazisikii khairi.
Endelea. Mungu anasema hazisikii kheri.
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
yaliyo katika Torati na Injili
yaliyo katika Taurati na Injili na mahali pake.
na mahali pake,
Wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati na Injili, wanaondoa mahali pake. Endelea.
na wameacha sehemu kubwa
Wameacha sehemu kubwa,
ya yale waliokumbushwa.
wameacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Maana yake kuna mtume ambaye ni mkumbushaji, alikuja akawakumbusha katika yale walioyabadilisha, akawaambia hii mlibadilisha, haki ilikuwa hivi, nyinyi mmeharibu. Mpe. Kwa hivyo kuna watu kazi yao ni kubadilisha maneno ya nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Yaliyo katika kitabu gani na gani?
Hata nimesikia saizi hiyo sijaisikia.
Au ulikuwa hujasikia?
Hebu acha hata arudie tena.
Mpe arudie tena.
Sasa arudie bila mabano.
Hiyo ni mpya. Mpe arudie. Ndo Sheikh anakusaidia kwa sababu ndo mwenye anatafsiri Qur'ani namna Waislamu wanavyoelewa ndo wanakueleza, kwa sababu ya Kiarabu hujui. Ukiambiwa usome hiyo aya kwa Kiarabu kuna maneno ambayo kwa Kiswahili hakuna. Mnipata vizuri? So mwenye anakutafsiria anajaribu kukuelewesha haya maneno maana yake ni hivi, kwa sababu sisi ni Waislamu tunaijua Qur'ani na Kiarabu. Umenipata vizuri? So kuna maneno ya Arabic term ukileta katika Kiswahili haupati exact meaning yake, lazima sasa ikuwe ziada, uwekewe vizuri. Ni kama vile mnavyosema Central Bank of Kenya. Mpe hebu Central Bank of Kenya lugha gani?
Kizungu.
Hebu leta kwa Kiswahili.
Benki Kuu ya Kenya.
Central ulipeleka wapi? Neno Central. Mimi nilisema Central. Umeelewa vizuri eh? Central Bank of, kwa Kiswahili unasemaje?
Of Kenya. Benki Kuu ya Kenya.
Hii neno Central ulipeleka wapi?
Umeona?
Ha? Umeona eh?
Umeona?
Umeona vizuri eh? So katika lugha kuna maneno maana yake huwezi pata mpaka yule mwenye anakutafsiria akuwekee ziada. Sawa eh? Mpe asome sasa.
Sasa hiyo ya ziada iko kwa Korani zote.
Ziada ni hivi, huyu mwenye anaelewa lugha ya Kiarabu na anaelewa lugha ya Kiswahili, akikosa hii neno ya Kiarabu tafsiri yake ya Kiswahili akikosa, inabidi akufafanulie. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
So ule ufafanuzi ni kukuelewesha wewe, ni kukusaidia. Hata kwenye Biblia iko, mpe huyo kitabu wa Mathayo nyuma, soma hapo, ukiona imewekwa kwa mabano hapa kwa bracket, tanbihi hapo, Mathayo hapo nyuma, moja moja nyuma yake, umsaidie aone, tumfundishe nyuma kabisa hapo kwa tanbihi hapo.
Mathayo
Soma hapo utangulizi.
inasema nini? Maelezo ya funguo.
Maelezo ya kufungua ile bracket.
Maneno yaliyofungwa kwa vifungo
Maneno yaliyofungwa kwa bracket, kwa vifungo
vya mviringo
vya mfiringo, imewekwa kwa mfiringo.
hivi, yani yaleta maelezo
Yanaleta maelezo au msaada ili kwamba
au msaada ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa
mwenye kusoma apate kuelewa zaidi
zaidi na maana yake maneno anayoyasoma asomayo.
na maana ya maneno ayasomayo. Mpe, umeelewa maana ya bracket? Sasa mpe asome hiyo aya ya Qur'ani sasa.
Basi tusome mara mbili bila mabano na mabano.
Mpe asome, tatizo iko wapi?
Basi
Bila mabano manake Kiarabu najua. Umenipata vizuri eh? Hauhitaji msaada. So wewe bila mabano ukitaka soma aya ya Kiarabu wewe. Mpe atusomee kwa Kiarabu. Bila mabano maana yake unasoma ile aya kwa Kiarabu na unaelewa Kiarabu. Mwenye alikuwekea bracket alikuwa anajua hiyo lugha ya Kiarabu.
anasema hivi,
Lao wewe pia unajua Kiarabu ungekubaliana na yeye. Mpe tusomee kwa Kiarabu bila bracket. Haina bracket Kiarabu. Mpe. Kiswahili iko na bracket.
Acha asome.
Nasema hivi, Kiswahili iko na nini?
Mimi nilikuwa nataka angesoma.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usiongeze. Hiyo ndo kuongeza na kupunguza. Unaona hiyo sasa unataka kufanya? Hiyo ndo inaitwa kuongeza au kupunguza.
Aje.
Unakataa maneno yaliyoandikwa kwa sababu kuna vitu unatafuta ya akili yako. Sasa ili tuachane na hii ya Kiswahili yote kwa sababu sio original, tuko na nini ambaye ni nini?
Yuko na Kiarabu. Ni original.
Soma hiyo sasa bila bracket.
Wacha asome na bracket.
Wewe sio yeye.
Wacha asome na bracket. Si nishakubali.
Au ushakubali? Soma sasa.
Nishakubali, acha tusome na lakini najua bado venye naelewa bado.
Waislamu takbir. Ananielewa? Soma. Mpe asome sasa.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa mwanzo alikuwa anakataa, sasa amekubali. Huyu mjanja huyu. Huyu ni katika wale Wakristo wajanja sana. Soma hiyo sasa.
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao
Kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao hawa Wakristo.
tuliwalaani
Mungu anasema kuna baadhi ya wachache tu tuliwalaani.
na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu,
Mungu akasema tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu.
hazisikii kheri.
Mungu anasema kwanza kheri hawasikii.
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Rudia tena. Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
yaliyo katika Torati na Injili
yaliyo katika Taurati na Injili.
na mahali pake.
Mpe. Umesikia maneno?
Sikia.
Walikuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika kitabu gani na gani?
Injili na Taurati
Katika ile tafsiri wanabadilisha badilisha kutoka kwa mahala pake. Mwenyezi Mungu akawalaani. Mfano, ukisoma ile Taurati original, ile original, Nabii Muhammad alikuwa ametajwa wazi, tena ametajwa kwa jina, lakini walipoleta ile tafsiri walijaribu kubadilisha badilisha ili asionekane.
5:16 hiyo ya Solomoni.
Kumbe unajua mahali mlibadilishia.
Hiyo.
Kumbe unajua. Huyu amesoma, huyu anaelewa.
Kumbe mahali mulibadilishia ni hiyo 5:16 Solomoni.
Wacha turudi hapo tena.
Tayari tuko na tafsiri. Nasema hivi 5:16 ulionayo ni ya tafsiri.
5:16. Ndio.
Uko na ile original?
Si ndio maana nimejua ndio hiyo.
Nasema kumbe unajua hiyo.
Ndio.
Sasa ukirudi kwa original imetaja Muhammad.
Ndio.
Umeelewa vizuri ye? Sallallahu alaihi.
Naijua hiyo. Hiyo naijua.
Unaijua kabisa imetaja Muhammad, lakini ukileta tafsiri neno Muhammad iko imewekwa badala yake msifiwa.
Sasa haiko.
Sawa eh?
Ndio hiyo.
Wakati hii neno msifiwa inatokana neno Hamada iliyozaa Ahmad bimaana Muhammad. Umenipata sasa?
Ndio.
So wakachukua tafsiri ya jina wakaweka, badala waweke jina yenyewe iliyotajwa ambayo ni Muhammad, wakaweka nini?
Ndio.
Maana ya Muhammad. Muhammad ni the praised one, au mwenye kusifika kwa maneno yake mazuri na matendo yake mazuri, kwani vitu vyake vyote vinatokana neno Hamada vizuri tu.
Ndio, ndio. Sasa unaona hiyo Muhammad, si ndio? Siko katika Kihibrania.
Iko
Na hiyo unaona unaipenda sana.
sio tu hiyo napenda, iko nyingi imetaja Muhammad.
Haya. Haya. Sasa kwa Kihibrania Akbar. Nataka sasa uende ufanye tu utafiti ujue.
Nini?
Sitakufanya Akbar. Si unasema ala.
Allahu Akbar. Akbar sio Kiyahudi.
Ndio nasema sasa kwa hiyo Kiyahudi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akbar ni lugha gani?
ni Kiarabu.
Na Kiyahudi akbar unasemaje?
Sasa ndio nasema unaona mimi nimetafuta nikapata Muhammad hapa kwa Kiyahudi. Kwa hiyo 5:16.
Na ulipopata umeamini?
Sasa
Ngoja, ulipopata jina Muhammad kwa hiyo Biblia yako ya original umeiamini?
sikuamini.
Oh, kumbe hata ikipata original uamini.
Kwa
Oh, kwani uko na mpango gani? Ngoja kidogo. Una mpango gani na maneno ya Mungu?
sababu context haikubalishi iwe Muhammad.
Context haikubalishi iwe Muhammad.
Hata tukisoma yenye tuko nayo hapa, maneno yenye inatangulia, kama itakuja pahali tuone ati ilikuwa Muhammad ikabadilishwa ama ikaletwa tafsiri nyingine, haiwezi ingia.
Nasema hivi, hata context wameharibu kwa sababu ni tafsiri tu, ni translation. Ukija kwa original utaipata
Imeandikwa na nani hiyo kwanza? Hiyo
original.
Songs of Solomon, si ndio?
Nasema hivi, wachana na Songs of Solomon, hizo zote wachana nayo. Musa alikuwa na kitabu inaitwa Taurat, ilikuwa in scroll forms, sawa eh?
Ndio.
Na hizi scrolls ndo baadaye zikaja zikabadilishwa, ukapata hizi matafsiri, na zilibadilishwa si mara moja, ilipita miaka mingi mpaka mkuje mpate Biblia.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni kazi kubwa sana imefanyika. Umenipata vizuri rafiki yangu?
Nakupata.
Hii Biblia mlionayo mmetoa kwa Catholic, hamkutoa kwa Mungu. Na Catholic ndo waliharibu maandiko mengi ya Mungu, kwa sababu hata wao original hawakuipata, walipata kutoka kwa waandishi. Umenipata vizuri eh? Ambao wengine hata hawakuwa Wakristo. They were not even believing in Jesus Christ. They were not believers. Walikuwa ni watu ambao wengine walikuwa ni mapagani, wakachukua maandishi ya wapagani wakayafanya ni ya Mungu, mengine wakaya edit. Nyinyi mkaamini ni ya Mungu. Tofauti na sisi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'ani akaihifadhi mwenyewe wa kwanza, na akasomeshwa mwezi wa Ramadhani na akaisomesha, na akaamrisha watu kuiandika, na akaishuhudia Qur'ani, na mwenyewe alikuwa akiwasalisha nayo mwezi wa Ramadhani Qur'ani mzima. Baadaye Waislamu waliohifadhi Qur'ani ikaja ikapatikana kitabu kutoka maana yale maneno. Lakini nyinyi yenu ni kazi ilikuwa imefanyika nzito sana. Au ni kuonyesha mahali kidogo, dibaji mpe huyo. Sikia dibaji hiyo. Dibaji ya Biblia. Alex anashika kichwa leo anasikitika eh? Stress ya kuwa Mkristo hatari sana. Alex, nilikwambia wachana hiyo dini. Nilikwambia tu achana nayo, usikii sasa. Unaona hiyo stress imekutia sasa. Ungekuwa umesilimu saa hizi ungekuwa hauna hizo shida. Silimu na Allah kuongoze. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya, soma hiyo dibaji.
Inasema nini?
Inasemaje?
Kisha kuna maneno mengi.
Hapana, soma hiyo kazi yenyewe.
Oh, sawa.
Muonyeshe Muhammad.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Mungu anasema Yaani waandishi wanasema sio Mungu. Waandishi wanasema hiyo kazi yenyewe ya kutengenezwa Biblia haikuwa rahisi. Endelea.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali. Janibu ni zile makaratasi zilizopatikana zilitokea. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Eh. Hilo jina la Mungu. Ehe. Unaona, walikuwa wanafikiria mpaka jina la Mungu tuandike Jehova Mwenyezi Mungu au
au Bwana Mungu.
tuandike Bwana Mungu, mpaka jina la Mungu wanafikiria. Namna ilivyokuwa hawataki kuiandika, namna ilivyokuwa katika lugha original hawataki kuileta hivyo hivyo, wanataka wabadilishe, waite huyu Mwenyezi Mungu jina ile wanaona wao. Endelea.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili.
Ehe. Endelea. Endelea.
Pia maendelezo ya majina yote
Ehe. Maendelezo ya majina yote ya watu kama ya Muhammad na ya mahali.
ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
Unaona majina ya watu na ya mahali waibadilishwe. Nairobi, kama unaandika kitabu kuhusu Nairobi, unabadilisha jina Nairobi? Hauwezi. Wao walikuwa wanabadilisha jina ya mahali kwa sababu ilikuwa imetabiriwa mahali ambayo Muhammad atatokea na jina ya watu. Kwa nini ubadilishe jina ya mtu? Endelea.
na mengine kutengenezwa.
Ehe. Mpe mengine ilifanywaje?
Katengenezwa.
Nini maana ya kutengezwa?
Kuunda.
Mpe huyo Luka 1:1. Amesema ni kuunda, umepata, haujakosea. Sikiza Luka naye alifanyaje?
Luka 1:1 inasema maneno, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
Inasemaje? Ehe. Mpe. Kutengeneza sio, nisikize vizuri eh? Kutengeneza umesema ni nini?
Nimesema aje hata sikumbuki.
Umesema ni kuunda. Sio kuunda, ni kutunga.
Aha.
Mpe aendelee. Ehe.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
Watu wengi ndio wametia mikono kutunga, sio Mungu ametunga, ni watu wametia mkono kutunga. Endelea kwa taratibu.
kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Ehe. Mpe. Watu wengi wamefanyaje?
Wametunga.
Wametunga. Sasa utafuata yaliyotungwa au utafuata yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Hebu amalizie hiyo andiko, nasikia hapo kuna habari nyingine.
Ampe amalize. Akimaliza ndo kiboko kabisa, ndo unaumia. Afadhali ungeachia hapo. Haya, maliza.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Ni kuhadithiana, endelea. Yale.
yale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ehe. Yeye hakuwa shahidi, yeye hakuona, ameenda akaona walioona. Umeelewa? Endelea sasa. Nami pia
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo.
wa mambo hayo mpe. Yeye amefanyaje?
Umetafutia usahihi.
Amejitafutia usahihi wa mambo hayo. Kwa kizungu unasema amefanya research. Mnaelewa vizuri eh?
Ndio.
Sio ufunuo, sio wahi, ni yeye mwenyewe amejitahidi, akaenda akarokotorokota yale ambaye anaona hii iko sawa anaweka. Mnapata vizuri eh? Yeye mwenyewe amejitafutia hayo mambo, amejifanyia kitu inaitwa personal research. Mnapata vizuri eh?
Ndio.
Sio wahi, sio ufunuo. Ukija Qur'ani, Muhammad hajajitafutia alayhi salatu wasalam. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidun. Unapata eh? Hiyo ndo tofauti. Sasa achana na Biblia rafiki yangu silimu.
Aha.
Una swali nyingine? Ehe, ni baadaye hiyo sasa.
757.
Mpe asome. 757 Qur'ani Suratul Araf.
157 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Najua hivi atafundisha mafundisho haya ajabu ya Uislamu ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na wakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalisha vizuri na kuwaharamisha vibaya, na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na kumheshimu na kumsaidia,
Na kumheshimu.
kumuheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yaani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
Ehe. Naam. Ehe, Mpe. Aya, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Aya, unasemaje?
Wacha arudie hapa, rudia hapo.
Arudie mahali amekugusia.
Rudi hapo, anzia kwa ambayo.
Hapo, he.
Ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili.
Ehe. Aya, mpe.
Sasa swali yangu ni hii, kuna siku nilikuwa nimekuja hapa nikasomewa ya kwamba Muhammad ametajwa kwa Biblia, nikatolewa 14 14, I think tulikuwa tunasoma hapo 7, nikaelezewa Muhammad ametajwa kwa Injili.
Naam.
Wewe unakubaliana na hiyo?
Ehe. Wewe ulizungumza vizuri kisha ukaharibu.
Amesema
Ulisema ameonekana katika Biblia. Nisikize kidogo.
ambaye abu kidogo, ambaye wanamuona ameandikwa kwao.
Ambaye kwao katika Taurati na katika Injili.
Sasa kuna nabii alikuwa ametabiri kuhusu Muhammad. Sasa wakati nilisema nipe andiko nikatolewa hiyo Yohana. Wewe unakubaliana na hiyo?
Okay, Yohana ni Biblia, sio Taurati wala sio Injili. Ujue kwanza hiyo. Ukienda kwa ile Injili ya Isa ibn Maryam na ukaenda kwa Taurati ya Musa, utaona habari za Nabii Muhammad huko. Ukienda hii tulionayo sio Injili, si nini?
Si Injili.
Si Injili. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatajwa sehemu nyingi sana. Hata kuna Wahindi walikuwa wamemjua kuwa atakuja zamani huko Mabaniani, walikuwa wanajua kuna mtume atakuja. Kuna watu wasiokuwa na dini wakimwona tu wanatambua huyu ni mtume wa Mungu. So ametajwa sawa katika hiyo Yohana kuwa nabii huyo anayekuja inaweza kuwa ni Muhammad. Wewe unaweza ukapinga, lakini sisi tukiangalia, kwa sababu tumemsoma Nabii Muhammad na tumesoma hii, tunaona hii ina fit huyu. Kwa kuwa nyinyi hamkusoma Nabii Muhammad na hamjui tarehe yake, mkiisoma hamjui ni nani. Unanipata vizuri eh? Lakini sisi tulioisoma tunajua ni nani.
Tukisoma wapi? Hatujui.
Mpe huyo Nyakati wa Pili 6:32.
Nyakati wa Pili 6:32.
Soma hiyo uniambie ni nani huyo kama sio Muhammad.
6
Mpe kitambo, natafuta mpe niongee naye. Nabii Muhammad alikuwa Mwisraeli?
Sidhani.
Ongea tu kitu ambacho kuna hakika. Alikuwa Mwisraeli?
Sijui.
Wewe kwa akili yako unaona Muhammad alikuwa ni Mwisraeli?
Najua alikuwa Mwarabu.
O, si nani? Si Mwisraeli, sawa. Ametokea Maka ambayo iko mbali na Jerusalem, sawa?
Ndio.
Sikiliza Mungu anamwambia nini Suleimani. Soma hiyo 32.
6:32 nasema, hata na mgeni naye
Inasemaje? Hata huyu ni mgeni naye akiambiwa naye maanake ni miongoni mwa wale wengine. Ndio maana Allah akasema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka
Qur'an al-Hakim.
innaka lamina al-mursalin,
laminal mursalin. Huyu naye ni katika mitume. Endelea.
asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli,
Anaambiwa ni mtu asiyekuwa mmoja wako wa Israeli. Mpe. Yeye si nani huyo?
Si Mwisraeli.
Mpe, endelee.
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili,
Mwalimu tafadhali, kama ama umechoka nikubadilishe.
atakapokuja
Atakapokuja, maana yake huyu ni nabii atakayekuja, bado hajafika. Endelea.
kutoka nchi iliyo mbali sana.
Iliyo mpe. Tunaambiwa huyu anakuja kutoka nchi iliyo karibu au mbali?
Abdullahi.
Bali
Na huyu anayekuja si nani?
si Mwisraeli.
Na yeye ni miongoni mwa hao mitume. Swali sasa, huyu ambaye si Muisraeli Atakapokuja, sisi tunaamini ashakuja. Nitajie nabii mmoja ambaye si Mwisraeli alikuja na mkamwamini.
Sioni.
Oh, sasa tukiangalia, nyinyi hamuoni. Tukiangalia Muhammad alikuwa Mwisraeli.
Hakuwa Mwisraeli.
Kwa hivyo huyo nabii atakayekuja ambaye si Mwisraeli automatically ni nani? Imekuwa moto. Islam takbir. Wanaambiwa kabisa kuna nabii atakuja kutoka mbali, si Mwisraeli. Muaminini huyo. Sikiliza sifa zake sasa na wale watu watakaompokea. Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema nini?
Ehe.
Atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu
Ehe. Mpe. Anakuja kwa ajili ya jina lake nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo anakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Muhammad alipokuja tu, kitu ya kwanza ni jina la Mungu. Qur'ani inaanza kwa kusema Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na huyu mtume akija atakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Automatically ni Muhammad. Hakuna nabii mwingine alikuwa amekuja kwa jina la Mwenyezi Mungu, kila akifungua anaanza na Bismillahi Rahmani Rahim isipokuwa Muhammad. Endelea sasa.
na mkono wako
Na mkono wako, mkono wa Mungu ulio hodari, ehe, ulionyoshwa, hao
ulio hodari na mkono wako ulionyoshwa, hao watakapokuja
watakapokuja walikuwa na masahaba wakatoka Makka wakaingia Madina akiwa na masahaba wake, wamekimbia. Na hiyo kisa inaitwa kisa ya Hijri ama hijra. Walihama kutoka Makka wakaenda Madina. Endelea.
Hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumbani hii, basi usikie huko mbinguni
Hao ehe, naam, ehe, usikie huko mbinguni, ehe.
toka makaoni mwako.
Tulia, mpe, umechoka kusoma. Haya, unaona, in short, huyu ni nabii aliyekuja na alikuja na masayid 12 kama ilivyotabiri Biblia, na alikuwa ni mtume wa maana sana. Wewe akiwa unakataa tu. Una swali ya kuuliza au nikuulize?
Uliza, uliza. Uliza alafu nitakuuliza baadaye.
Utaniuliza baadaye. Wewe dini gani?
Lakini mimi ni Mkristo.
Dini yako inaitwaje?
Christian.
Christianity, si ndio?
Ndio hiyo.
Christianity, si ni kweli? Kwa Kiswahili Christianity unasemaje?
Ukristo.
Ukristo. Ndio maana ukawa wewe Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Kuna mahali popote imetajwa katika Biblia Ukristo ni dini, ndio wewe uwe Mkristo?
Hakuna.
Iko mahali popote imetajwa Ukristo ni dini? Iko?
Ndio.
Haya, toa,
Yohana 14:6.
mpe asome Yohana 14:6. Iseme tu Kristo ni dini, story inaisha. Stefano na mzigo wake, na Yesu alikwambia leteni mzigo niwapumzishe. Si ungepeleka kwa Yesu, my friend, unabebana na mizigo ya nini? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Wanasema Yesu ndo anapumzisha watu mzigo na jamaa amebebana na mizigo yake. Soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. Mpe. Nimeuliza nini?
Kristo ni dini.
Umesikia neno Ukristo dini?
Hebu acha arudie tena.
Rudia tena tusikie tena. Hapo kameumana sasa.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, ehe, ehe, naam, Mpe. Niliuliza nini?
Ukristo ni dini.
Umesikia neno Ukristo ni dini?
Nataka sasa wacha arudie tena.
Ah, ngoja kidogo. Rudia tena. Tunatafuta mpaka tupate. Rudia tena, labda uandike saa hii. Na kalamu ndio hii hapo, unaweza ongeza tu. Ama tukupe kalamu uongeze. Mpe kalamu aongeze. Haya, ongezea hapo kwa Biblia, andika.
Yesu akamwambia,
Ngoja kina mpe andike kwanza Ukristo dini, andika hapo.
Wacha arudie kwanza.
Si ungeongeza wewe? Mpe arudie tena.
Kidogo, hujasikia?
Haya, mpe arudie sija.
Sikiza kwa makini, sikiza kwa makini.
Haya, sawa, mpe arudie tena.
Yesu
Mimi nimeuliza Ukristo ni dini, basi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mpe. Nimeuliza nini?
Ukristo ni dini?
Umesikia neno Ukristo ni dini?
Sema njia si dini.
Sijauliza, nasema hivi, ngoja kidogo.
Njia ni dini.
Ngoja kidogo.
Njia ni dini.
Ngoja kidogo.
Aha.
Usiniwekee ambayo kitu sijauliza.
Ndio.
Ningekuuliza dini ni nini, ungeniambia dini ni kitu fulani. Sijauliza hivyo.
Aha.
Nimeuliza nini?
Umeniuliza
Ukristo ni dini?
ndio. Sasa na mimi venye
Aya, sawa, wachana dini. Neno Ukristo umetajwa?
Sikiza.
Hata isiwe dini. Nisikize kidogo.
Sikiza. Aha.
Neno Ukristo umetajwa hata isiwe dini.
Ukristo ndio huyo Kristo sasa.
Ati ndo huyo Kristo?
Kristo ndio huyo ananena.
Kwani Kristo ni dini?
Sikiza sasa. Sasa
Ngoja, Kristo ni dini?
nipe dakika moja nikuelezee
Mpe asome kwanza, utanieleza baadaye. Mathayo 1:16.
kidogo kabla tumetoka kwa hiyo andiko. Sasa ndio acha asome basi.
Mpe asome.
Mathayo 1:16 inasema hivi.
16. Inasemaje? Ehe.
Mathayo 1:16.
Harakisha.
Ndipo Herode
Hapana mwalimu, leo nafikiri kahawa hujakunywa eh?
1:16.
Soma. Unaona sasa ulikuwa unasoma mambo yako. Endelea.
Yakobo akamzaa Yusufu
Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe nani?
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu. Mariamu alimzaa Yesu. Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye
Ehe. Ehe. Nani?
Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa nani?
Kristo.
Mariamu alimzaa nani?
Yesu.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la pili la nani?
Na Yesu
Si nini? Si nini?
ni njia. Wacha, unajua venye basi nimekumbuka point yangu imekuja sasa.
Nasema tulia wewe.
Unajua umeniuliza Ukristo si dini, si ndio?
Nasema hivi.
Ukristo ni dini, si umeniuliza Ukristo ni dini?
Neno, angalia, wachana kusumbuka.
Wacha nakujibu sasa kidogo.
Neno nasema hivi. Ngoja, Ukristo inaanza na nini? Ukristo.
U
U kisha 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 kisha, toa hiyo neno kwa Biblia.
K R I S T O. Ukristo.
Tafuta kwa andiko, mpe.
Soma 26.
Ikitaja tu Ukristo tunajua inaanza na U na inaisha na O. Sikiza tu neno Ukristo basi. Hiyo Biblia tumesoma kitambo sana. Mpaka spelling amenipa. Soma hiyo.
11:26 Matendo inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na
Wanafunzi wa Paulo. Ehe.
wanafunzi waliitwa Wakristo
Wa Paulo. Ehe. Wanafunzi waliitwa Wakristo. Endelea.
kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza ilianzia Antiokia. Mpe. Hawa wanafunzi wa Paulo for the first time wanapewa title gani?
Wakristo.
Wakristo. Mimi nimeuliza neno Wakristo au nimeuliza neno gani?
Ukristo.
Imesema mara ya kwanza wakapewa dini inaitwa Kristo.
Wacha turudi kwa swali.
Ilisema hivyo? Swali nimeuliza hivi.
Swali ni Ukristo ni dini, si ndio?
Nimeuliza hivi. Nimeuliza neno Ukristo na ukanipatia spelling. Inaanza na nini?
U
Inaisha na nini?
O.
Umeona neno hiyo hapo?
Hapana.
Kumbe hiyo neno hiyo swali hujajibu.
Wacha sasa nikujibu. Unajua ni venye hujaacha nikujibu.
Oh, sasa jibu sasa.
Sasa umesema unauliza Ukristo ni dini na mimi nikakupa njia, si ndio?
Tafuta sasa. Sijauliza njia.
Ndio sasa mimi hata hujaacha nijibu sasa.
Nasema hivi, wacha nasema hivi. Neno, ngoja kidogo, ngoja utaongea.
Haya.
Neno Ukristo, UKRISTO, iko kwa Biblia. Neno Ukristo.
Kidogo sasa wacha nikujibu sasa.
Alex amepata stress. Amekusaidia eh?
Wacha
Saidianeni nyote. Angalia rafiki yangu. Angalia, umesema unaitwa nani?
Moses.
Moses, wewe na Alex mmekaa pamoja.
Yeah.
Na huyu mzee wa kelele Stefano. Wekeni shura msaidiane, narudi kwenu, mpe Moses.
Nakujibu sasa, wacha kidogo.
Jibu, jibu.
Umeniuliza Ukristo ni nimesema ni njia, si ndio?
Mimi sijauliza hebu ngoja.
Mimi Ndio, sasa singoje.
Nani mwenye swali? Nani mwenye swali?
Ndio na sasa nakupa jibu.
Ngoja, nani mwenye swali? Nani anauliza swali?
Ni wewe. Sasa unataka nikupe jibu yako.
Sasa nimeuliza nini?
Sasa una swali alafu unajibu.
Nimeuliza nini?
Ukristo ni dini.
Wachana na dini. Nimeuliza neno gani?
Haya, Masihi ni nini kwanza?
Sijauliza Masihi, nimeuliza neno gani?
Ukristo.
Inaanza na nini?
U.
Inaisha na nini?
O.
Nipe hiyo neno Ukristo.
Sikiza sasa.
Nasikiza.
Ndio.
Nipe.
Sasa kuna singoje.
Iko ama hakuna? Ngoja, iko ama hakuna?
Nataka nikwambie iko
Sitaki maneno yako, nataka Biblia. Neno Ukristo iko hakuna?
14 sasa 14:6, 14:6 Yohana, kwanza tusome hiyo andiko tena.
Nauliza 14:6 tumesoma, umesikia neno Ukristo.
Ndio. Imesema njia.
Mimi nimeuliza njia.
Mtu akiuliza Masihi na mwingine aseme Kristo, tofauti ni gani?
Haya, mimi sijauliza Masihi wala Kristo. Nimeuliza neno, nasema hivi, sijauliza Masihi, sijauliza Kristo, sijauliza dini.
Njia na dini ni the same. Zote ni sawa.
Zote sijauliza.
Zote ni sawa.
Sijauliza hizo zote. Nimeuliza kitu ngapi?
Kitu moja.
Hiyo kitu gani?
Dini.
Sijauliza dini. Nimeuliza kitu ngapi?
Ukristo.
Oh, umenipata sasa.
Ndio sasa.
Umenipata sasa.
Ndio.
Hii neno Ukristo kuna popote imetajwa kwa Biblia?
Hapana.
Ati nini? Ati nini?
Hapana.
Hakuna mahali imetajwa. Waislamu takbir. Kumbe tunagangana bure, Ukristo ni missing. Hakuna. Kwa hivyo kuanzia leo tukitumia Biblia inafaa wewe usiwe na dini inaitwaje?
Ati? Rudia tena, rudia tena.
Kwa Biblia neno Ukristo hakuna, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo dini ambayo inaitwa Ukristo
Hakuna.
Kwa hivyo huna dini ambayo inaitwaje?
Haya.
Haya, mpe next.
Wacha kidogo, soma.
Pumzika kidogo, mpe.
Soma 471, 471.
Tutasoma hiyo, mpe next. Nani next?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe naye.
Hebu Waislamu mkono juu. Haya, Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wako wengi leo. Haya, pelekeni kiti pale, huyu mzee wangu akae pale. Haya, Alex, habari yako?
Salama salmini.
Una swali?
Na swali leo.
Uliza.
Tusome sura ya 6 Qurani aya 145.
Mpe asome. 645.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Apeleke upande huo, ehe. Haya, kaa pale. Mzee wangu huyo amefurahi. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma nimpige knockout huyo.
645.
Inasemaje?
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharimishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu,
Ehe. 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 Au. Ehe. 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 Aya.
au kile ambacho kwa kuhilafiwa amri ya Mwenyezi Mungu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Au. Eh. Ehe. Ehe.
Lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa au mengine pasipo kupenda wala kuruka mipaka, basi huyo atasamehewa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Aya.
Sasa swali yangu ni Anwar, ukiwa na njaa na uko jangwani ukule nguruwe, kwa mujibu yeye utasamehewa ama utasamehewa?
Naam. Ndo hivi nisikize vizuri eh?
Aha.
Niko jangwani na njaa, maji hakuna, chakula hakuna. Akapita Mkristo anaitwa Alex mwenye kuzoea kula nguruwe, akapita karibu, nikamwambia una chakula chochote?
Kabisa.
Akasema sina, niko na nguruwe na mimi niko na nini? Njaa.
Njaa.
Njaa imenibana, niko baina ya kufa au kupona. Ili nisife, nachukua hiyo nguruwe na kula, na Mwenyezi Mungu ananisamehe kwa sababu nimeshurutishwa. Nini maana ya kushurutishwa?
Sasa okay, sijui labda unieleze, mimi si Mswahili.
Kushurutishwa ni kulazimishwa. Nimeshurutishwa na njaa, nimelazimishwa na njaa. Kwa kuwa nimelazimishwa na njaa, basi dharura inatokea na dharura huvunja hukumu. Mfano, zamani punda ni haramu hailiwi, lakini Samaria ilipotokea njaa, Punda kichwa yake ili upate supu ilikuwa inauzwa. Wacha nyama, nyama matajiri ndo wanakula. Mnipata vizuri eh? Wafalme wa Pili 6:25, sikiliza hiyo. Nikuweke sawa. Njaa ni hatari my friend. Lakini sio uko Eastleigh ati umefunga. Imefika futari. Ukasema njaa imenishurutisha ukule nyama ya nguruwe. Subutu, hiyo hairuhusiwi. Soma hiyo. Wafalme wa Pili 6:25.
6:25 inasema hivi mwalimu, 6:25, njaa
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Sikiliza wewe. Imetajwa nini?
njaa
Njaa kali sana hiyo. Ehe.
njaa ikiwa kuu huko Samaria,
Ehe. Huko Samaria njaa ikawa hatari. Ehe.
na tazama,
Natazama wakaunusuru.
wakaunusuru hata kichwa cha punda.
Ehe. Cha nani? Mpe. Wanakula mpaka nini?
Kichwa cha punda, hiyo ilikuwa ahadi ya laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini nasibu Mungu aliwaambia akawaletea nini?
Mwenyezi Mungu alikuwa ashawaambia hivyo.
Njaa.
Ndio.
Njaa ikawalazimisha wakala nini?
Kichwa cha punda ambapo ni haramu, lakini ilikuwa kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ngoja kidogo. Hiyo kuvunja sheria ya Mungu tunakuja, lakini tunaangalia ile kitu kilichowafanya wakule punda. Ingekuwa kuna wanyama wengine kama mbuzi, kama ng'ombe, kama ngamia, hawangekula hii punda, wangekula hiyo mbuzi na ng'ombe, si ni kweli? Lakini kwa sababu mbuzi na ng'ombe Mungu aliwamaliza kwa njaa, akaleta ukame, wanyama wakafa wote, akabakia mnyama mmoja anaitwa nani?
Punda
Kwa sababu ya njaa wakafanyaje?
wakala.
Hawahesabiwi dhambi.
Hao walihesabiwa tayari walikuwa na laana.
Na hao wengine mpe 36:12 Isaia, na hao ndio Wakristo wazuri. Sasa soma hiyo 36:12, hiyo ndio hatari sasa. Hiyo ndio chakula cha Wakristo sasa hiyo.
36
Soma hiyo sasa. Hiyo Biblia hatari.
36
36:12 Isaia.
36:12 Isaia
Angalia huko wanapiga keki na juisi. Alex, sikiza hiyo keki na juisi wanakula Wakristo. Soma hiyo.
36:12.
Inasemaje?
Lakini yule amiri akawaambia,
Lakini tena huyu ni amiri akawaambia, je, wana wangu, yani watoto wangu,
je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe
ehe, na kwako wewe Mkristo,
nisema maneno haya?
aseme maneno haya.
Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao
Ehe, ehe, endelea. Ili wale mavi yao
wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
mpe. Kuna watu wakule nini?
Mkojo na mavi. Hiyo ni laana pia.
Laana pia.
Ni laana.
Njaa ikatokea,
Hiyo ilikuwa ni laana ya Mwenyezi Mungu. Inaitwa siege.
laana ya Mwenyezi Mungu.
Ni kama saa vile Gaza imezingirwa na Israeli.
Aya ya mwisho 10:25 wa Korinto wa pili. Hiyo pia uniambie ni laana ya Mwenyezi Mungu. Soma hiyo 10:25 wa Korinto wa kwanza.
4 Wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Wa kwanza 10:25
25. Yaani unakula mavi na unakunywa mkojo unasema ni laana. Angalia huyu. Soma hiyo.
inasema nini?
Inasemaje?
Kila
Sikiliza hiyo Alex. Hii ni Biblia sasa. Hii ni hukumu sasa, amri. Kila kitu, kila kitu
kitu kiuzwacho sokoni
kiuzwacho sokoni ya Kongo bila nini?
kuleni bila kuulizwa ulizwa.
Mpe.
Sawa, na kurudisha kwa sheria.
Tulia wewe.
Kumbukumbu la Torati 14.
Tulia, mpe arudie andiko. Kumbukumbu la Torati nakimbia nini? Hapa nimetoa andiko uoni. Mpe arudie.
Sawa.
Unatoroka nini? 10:25 rudia.
Kila kitu
Biblia inasema kila kitu
kiuzwacho sokoni
kiuzwacho sokoni. Ukienda China ukakuta kitu inauzwa sokoni, kuleni
kuleni bila kuuliza uliza.
bila kuuliza uliza, mpe. Unafagia nini?
Unakula kila kitu bila kuuliza uliza.
Kila panya barabara.
Yaani sheria iko. Yesu hakuja kufuta sheria.
Subiri wewe, subiri.
Mathayo 5:17 na Kumbukumbu la Torati 14.
Mpe arudie andiko, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie, arudie andiko.
Hiyo ndio sheria ya chakula.
Hiyo ni Biblia, kwani mimi nimeandika? Inasema fagia kila kitu sokoni. Ukipata nyama ya binadamu kula. Ukiona wanauza panya kama China, ukienda China utakuta paka nyoka wanauza barabarani, paka mtu. Ukienda Kongo wanauza mpaka, ukienda hapa Naivasha kuna buchari ya punda. Hapa Naivasha wanachinja punda. Hapa Thika nasikia wanakula mpaka mbwa.
Ukipata sokoni kitu chochote unaambiwa usiulize uliza, kula tu. Fagia. Rudia tena andiko.
Kila kitu kiuzwacho sokoni
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni nyinyi wa Kristo.
kuleni bila kuuliza uliza.
Uliza.
Anzia 23. Mwambie anzie 23 hiyo hiyo.
Alex Yora. Subiri, subiri.
Anzia 23. Ana rocha ujanja. Anzia 23.
Waislamu takbir. Hiyo Biblia inasema fagia kila kitu, usiulize ulize. Hey, hatari sana. Mahali kuna sheria ni Uislamu peke yake. Huko kwenu hakuna sheria my friend. Subiri, subiri, subiri. Huko hakuna sheria. Sheria iko katika Uislamu. Ingekuwa kuna sheria, buchari ya nguruwe haingepatikana. Buchari ya punda Naivasha inafanya nini wakati ni Wakristo? Hapa Thika mbwa walikuwa wanakula. Huko enda Giriama, Giriama land. Nani huyu Moses anakaa Mgiriama ama ni huyu wa Stefano? Huko wanakula mpaka panya. Zini kwetu huko sisi tunajua. Panya wanashika, wanaita sijui wanaitaje ile panya kubwa kubwa. Kazola. Kazola. Wanakula kila kitu, hatari sana. Haki iko katika Uislamu, ndio kuna sheria. Usikule hii, hii ni halali, hii ni haramu. Lakini katika Ukristo hakuna haramu wala halali, fagia kila kitu. Wewe tulia, walikula mpaka watoto. Nitakutolea sahi. Mpe. Unakumbuka wale mama wawili?
Kweli kabisa.
Mmoja akasema leo tukule huyu mtoto wako na kesho tukule wangu.
Kweli, kweli.
Unakumbuka? Mtoto alifanywaje?
Aliliwa alafu mimi nakaleta ukora baadaye kesho yake. Na hiyo ilikuwa laana ya Mwenyezi Mungu. Sheria ni Kumbukumbu la Torati 14.
Tulia, mpe huyo, mpe. Njaa ilitokea mpaka Wakristo wakala watoto wao. Mama wawili majirani, mmoja akasema, huyu wangu ni mnono na wako ni mkonde. Sasa si tuanze na huyu mkonde leo tukule, kesho tutachinja wangu. Wakachinja wakala. Kesho ilipofika yule mama mtoto wake ni mnono akala peke yake. Hivi vile ni hatari ya Mungu. Ezekieli 4:9. Nikuongeze nyingine masala ya mkate. Ezekieli ngapi? 4?
Ezekieli 4:6.
Ya mkate uliokwa. 4:12 Ezekieli, sio Ezra. Ezekieli 4:12 inasemaje?
4:12. Ezekieli 4:12 inasema,
Ehe.
nawe utakila kama mkate wa shairi,
Nawe utaila kama mkate wa shairi, nawe
nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Kuna mkate unatengenezwa special. Umetengenezwa kutokana na nini?
Kinyesi ya binadamu.
Na nyinyi huko kanisani mnafanyaje?
Hakuna kitu kama hicho. Oni Ezekieli alikuwa anabeba laana ya Waisraeli.
Mpe huyo, mpe wewe, mpe arudie.
Yeye alikuwa anabeba mzigo kama vile Yesu alibeba mzigo.
Mpe arudie wewe, mpe arudie. Hii ni mkate unaitwa ile mkate wa mwili wa Yesu. Mnakula kanisani. Mnaita sakramenti. Kwani hatujui? Sasa angalia sakramenti inatengenezwaje? Rudia tena andiko. Rudia sakramenti kanisani. Hii ni sakramenti, unafundishwa namna ya kutengeneza. Ili kanisani unapewa, unaambiwa huu ni mwili wa Yesu. Kisha unapewa divai, unaambiwa ni damu ya Yesu. Sasa sikiliza vile inatengenezwa. Nawe Mkristo, nawe
Nawe utakula kama mkate wa shairi.
utaikula kama mkate wa shairi,
Inaendelea kisema,
nawe
nawe utakioka mbele ya
utaioka. Kuioka ni kuitengeneza mbele ya macho yao,
macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
juu ya yatokayo. Unaona sasa, unachukua shonde la mwanadamu, unachanganya na ile unga, unaitengeneza vizuri, unakula. Ndio Biblia chafu kabisa.
Anwar, tusomee Quran 6:116.
Hii umeacha.
Asome Quran 6:116.
Ngoja kidogo, hii mkate umeacha.
Tuisimamishe kidogo, turudi kwa Quran.
Hii tusimamishe kidogo.
Tusimamishe kidogo.
Waislamu takbir. Hii Biblia ni hatari.
Allahu akbar,
Acha asome, atasoma.
Mpe asome. Yaani ameshindwa kutetea Biblia yake, anakimbilia Qur'ani. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hii ndio maana Paulo akasema Kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni bila kuuliza uliza, iwe ni mkate uliotengenezwa kwa mashonde, iwe ni binadamu nyama yake, iwe ni ya punda, chochote mkikuta kuleni, fagia.
Bila kuuliza uliza.
Ndo amesema hivyo, na kweli watu walifagia, si hapo tunaona wanakula. Shida iko wapi? Sasa hiyo stress hiyo mimi nimekupa ni Bible. Silimu hapo ndo kuna hukumu, kuna nahi ya kukatazwa, kuna vitu faradhi ya chakula nzuri halali, haramu na halali iko katika Uislamu, lakini huko kwenu kila kitu mnafagia. Haya, naona kuna mgeni, hebu mpatieni nimsikie. Mpe huyo mgeni, amekuja mbio. Ngoja kidogo, itasomwa, itasomwa. Mpe huyo mgeni nimsalamie kwanza. Mpe nimsalamie. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Haya, ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Hai, utabaki huko ukila hizo vitu kabisa?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unafagia hizo vitu?
Kabisa.
Utakula mkate wa nini?
Haina shida.
Ati nini?
Haina shida.
Haya, subiri kidogo. Kwa hivyo ukipata punda unakula.
Kila mtu kwa hii dunia, so long as ni binadamu, ananunua kitu yote ya kukula, amekula kitu mbaya.
Okay.
Yeah.
Akinunua nini?
Kila mtu binadamu mwenye ananunua kitu yote ya kukula, ikuwe nyama, ikuwe nini, umekula kitu mbaya.
Kwa hivyo nyama ya mbuzi ni mbaya.
Kwa sababu gani?
Subiri, ngoja kidogo. Nyama ya mbuzi ni mbaya.
Wewe unabishanga aje?
Ngoja kidogo. Nyama ya mbuzi ni mbaya.
Wewe unajuanga aje ni nyama mbuzi na imetolewa ngozi?
Asi. Sisi ndo tunachinja.
Ai.
Ai, ndo nini kile?
Bora unaenda pale Bama unanunua nyama.
Nani anachinja? Sinunui, mimi nachinja.
Kila hakuna mwenye anachinja, zile zenye nauza pale bucha wewe ndio umechinja.
Mimi nasema hivi, hapa Kiamaiko ukienda, hizo nyama nani anachinja?
Ni Waislamu.
Oh, kumbe Waislamu wanachinja wenyewe, wanafanyaje?
Si ati Waislamu wanauzia unakula peke yenu. Nyama zingine zinatoka nje mnauziwa.
Nasema hivi, hii ya kutoka nje tukiuziwa hatukuli.
Nikuulize kitu.
Nyinyi mliambiwa hivi, ngoja kidogo.
Ngoja.
Biblia imesema kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni bila.
Bila kuuliza uliza.
Kwa hivyo ukipata nyama ya punda unafanyaje?
Wewe kula, acha mambo ya kuuliza.
Unakula tu.
Wewe kula, unauliza nini? Nikuulize kitu. Wewe nikuulize kitu.
Ngoja kidogo.
Wewe umeshakula kwa hoteli hata siku moja?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Narudia tena. Biblia inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kufanya nini?
Unauliza nini?
Unakula tu.
Wewe unauliza ama umeenda kununua?
Nasema hivi, narudia tena. Wakorinto wa kwanza 10:25 inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kufanya nini?
Yeah. Yaani kuna unauliza nini sasa?
Kuleni bila ulizi.
Unauliza nini?
Kwa hivyo ukipata nyama, subiri.
Yaani wewe unanunua chenye uoni.
Kwa hivyo ukipata nyama ni ya punda unafanyaje?
Nyinyi kama vyenye mnauza mnanuanga za ngamia, mnajuanga zote ni za ngamia.
Tunauliza kwanza.
Unauliza, unajua mahali imetoka?
Anajua zimetoka hapa Garissa.
Ngoja nikuulize.
Subiri.
Ngoja.
Imetoka Isiolo.
Kuna muuzaji amesha kuambia hii kitu yangu ni mbaya?
Nani?
Kuna muuzaji amesha kuambia hii kitu yangu ni mbaya?
Nauliza kidogo kidogo. Wewe ushaikula nyama ya nguruwe?
Daily.
Ati nini?
Daily.
Ati unakula nini?
Daily.
Nyama ya tamu kabisa.
Nguruwe. Kinajikaranga na mafuta yake.
Mpe huyo. Biblia inasemaje? 7:11 Walawi. Subiri, sikiliza hiyo andiko kwanza. Sikiliza hiyo Walawi 7:11, 11:7 Walawi.
11:7 kitabu ni cha Walawi
Wewe rafiki yangu unayekula nguruwe, sikiliza hapo. Anasema nguruwe anakula tena tamu, kisha anasema inakarangwa kwa mafuta yake mwenyewe. Yaani hanunui mafuta. Haki ya Mungu wa Kristo hatari. Hata Biblia wasomi mtihani sana. Wewe unayekula nguruwe bila kuuliza, sikiliza Biblia inasemaje? Walawi 11:7 inasemaje?
11:7 inasema, na nguruwe
Sikiliza wewe, na nguruwe inatajwa kabisa, na nguruwe.
na nguruwe na nguruwe, kwa
Ehe. Ehe.
sababu yeye anazo kwato,
Ehe. Yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini endelea, yeye
lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu, msile nyama yao wala msiuguze mizigo yao.
ni najisi kwenu. Endelea. Msile nyama yao wala Mizogo yao. Mpe. Mpe. Wewe tulia Moses.
Nataka azie nne.
Tulia kwanza Moses. Tulia Moses. Tulia.
Ya ngamia.
Tulia wewe. Tulia. Nasema hivi, nilikuuliza unakula nini?
Nguruwe.
Wewe ukasema unakula nguruwe, sawa?
Kula.
Mungu anasema nguruwe ni mnyama ambaye ni najisi. Msikule nini?
Hata ngamia imekatazwa.
Sawa. Nyinyi wako wa Kristo. Sisi hatutumii Biblia.
Yeah. Hata sisi pia kwa Uislamu nguruwe inakatazwa, sisi kwetu tunakula.
Mpe arudie sasa usikie. Rudia tena. Rudia tena.
Inasema na nguruwe, yani tofal, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. Na nguruwe. Ehe. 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 Endelea. Ehe. Endelea.
Yeye
Yeye. Ehe.
ni najisi kwenu,
Yeye ni najisi kwenu.
msile nyama yao.
Mpe. Mungu anasema usile nini?
Wacha nikuulize kitu moja.
Wewe usiulize kwanza.
Ngoja, na lazima tuulizane.
Sawa.
Huwezi nipeleka na hutaki kuuliza.
Hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Ni Biblia na nataka kuuliza, ngoja.
Imesema usile. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hii maandishi hamwezi soma kwa Qur'ani, mnasoma tu kwa Biblia.
Hiyo Biblia ni yenu, nawasomea nyinyi.
Kwa nini unatusomea kwa Biblia? Mwendo wa Qur'ani na wewe usome huku na huku.
Kwa sababu naamini Biblia. Nasema hivi, kwa sababu wewe ni Mkristo, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Biblia imesema, subiri kidogo utauliza.
Nikuulize.
Biblia imesema msile nyama gani?
Hiyo ni story yako. Na ngamia mbona inakataliwa na nyinyi mnakula?
Waislamu takbir. Mpe huyo. Mpe huyo. Hiyo ameelewa, lakini anasema hiyo ni story yenu. Yaani ukimwonyesha haki anakataa. Biblia ndio imesema, tena si aya moja, ya pili 14:7 Kumbukumbu la Torati. Na kuongezea ingine 7
14:7 Kumbukumbu la Torati inasema, lakini hawa msile katika wale wenye kucheua.
inasemaje? Ehe. Ehe. Kitabu gani unasoma? 14:8
14:8 Kumbukumbu la Torati.
inasemaje?
Na nguruwe,
Wewe sikiliza tena. Na nguruwe.
na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa kwato lakini
Na nguruwe. Ehe. Amepasuliwa kwato lakini ehe, huyo ehe ni najisi kwenu,
hacheui, huyo nguruwe ni najisi kwenu, msile nyama zao
msile nyama zao wala ehe msiguse.
wala mizoga yao msiiguse.
Unaona hiyo ni Biblia, msikule nyama ya nguruwe. Moses huyo ni Mkristo kama wewe, anakula nguruwe tena anafagia, na tunamwonyesha andiko inasema usikule. Sasa hii Biblia ni ya kazi gani ikiwa Wakristo hawafuati? Hebu mpe huyo huyo mwisho huyo. Mzee wangu unasemaje?
Haya, swali kwa hapa. Kwa hii maandiko tu. Kwa nini hamtaji ngamia? Si mnakula ngamia?
Sisi hatutumii Biblia, ni yenu. Sisi tunatumia Qurani. Lakini kwa hiyo Biblia yenu inasema usile nini?
Kwa sababu ni sawa tusile nguruwe.
Ngoja ngoja ngoja. Imesema usile nini?
Zile nguruwe.
Na wewe unakula nini?
Mimi nakula kila kitu. Mimi na nyinyi ni wapi mmeambiwa mkule ngamia? Toa kwa Kurani.
Aya, mpe huyo 22:36. Hebu mpe kidogo.
22.
Umesema unakula nini?
Alafu nitakwambia kwa nini nakula kila kitu.
Sawa. Umesema unakula nini?
Mimi napita na kila kitu.
Ukipata punda?
Hata punda naweza kula tu. Hata ngamia.
Hata ngamia.
Na niko na sababu. Niko na sababu.
Kwa hivyo ukipata chochote sokoni unakula.
Exact. Mbona kwanza yapo kwa hiyo ya sokoni. Tusomee 26.
Subiri, inasemaje 26?
Inasema kwa maana vitu vyote ni vya Mungu.
Ai, hata nyoka.
Soma hapo.
Subiri, hata nyoka utakula.
Kwani nyoka aliumbwa na shetani?
Ai.
Haya, toa hapo mali.
Aya, subiri. Leo tumepata Mkristo anakula nyoka, anakula punda, anakula panya.
Na niko na sababu. Niko na sababu maana maandiko imeniambia.
Kwa hivyo chochote ukipata unakula. Haya, swali kidogo nikuulize.
Kila kitu. Uliza.
Umepata paka amenona, unakula?
Unajua Biblia Biblia imesema kila kitu inauzwa kwa soko tukule, si ndio?
Umepata soko inauzwa paka tamu, unakula?
Lakini sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu ya dhamiri, conscience za watu. Hata Biblia haijasema ati mkipata mashonde kuleni, mkipata hii kuleni.
Oh.
Lakini kwa hivyo wewe ukienda China ukakuta wanakula paka, na wewe unafanyaje?
Kwani kichwa ya mtu haiko sawa? Ukienda kwa Warumi unakaa vile Warumi wanakaa.
Kwa hivyo ukienda kwa Wachina ukapata wanakula paka, na wewe utafanyaje?
Ninakula tu kwa sababu imani yangu sio mbaya.
Haya, ukienda China, subiri. Ukaenda China ukapata wanakula nyoka, unafanyaje?
Haya, soma First Timothy, Timothy first mlango wa 4.
Hatari.
Soma hiyo.
Waislamu takbir. Tulia wewe. Hebu mpe kwanza nikuonyeshe ngamia ni halali kwanza.
Tuko hapo hapo.
Mpe huyo. 22:36.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, lan yanala Allaha lahumuha wala dimauha.
Ehe. Naam. Soma hiyo.
Inasema nyama zao wanyama hao wanaochinjwa
Ehe. Ehe. Wanyama hao wanaochinjwa.
hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu.
Endelea. Ehe. 30 ngapi unasoma?
22:37
6 nimekwambia.
36.
Ehe.
Na ngamia
Mungu ametaja kwanza na ngamia, na ngamia, na ng'ombe, na mbuzi, na kondoo.
na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Endelea.
Kwa hao mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao msimamapo safu safu mnaowachinja.
Ehe. Ehe. Eh. Mnapofanyaje? Ehe. Ehe. Unaona hao wanyama ndio tunachinja tunakula, ngamia, kondoo, mbuzi, na ng'ombe. Nyinyi hii punda mnakula, na hii paka mnakula, na hii
Ni sawa. Kurani yenyu imewaruhusu mkule ngamia.
na nyinyi
Mimi maandiko imeniruhusu nikule kila kitu.
ati nini?
Haya, soma Marko 7:19.
Ai ai ai. Wewe Moses, unasikia hii habari? Hebu mpe Moses. Mpe Moses. Moses. Hapa kuna Mkristo.
Ya.
Anasema anakula nini?
Kila kitu.
Na wewe ni Mkristo.
Ninakula kila kitu.
Ati nini?
Ya, ninakula kila kitu. Niulize nikupe aya. Kwanza nitakupa,
Hebu subiri. Subiri. Ukiona mende subiri.
nikubalie nikupe aya.
Unakula nini?
Ya. Kila kitu.
Kila kitu. Ukipata panya, ukipata nyoka.
Nitakula. Nitakula. Niulize mbona
Haya, ngoja kidogo. Ukipata mende,
mende haiuzwi?
ukipata inauzwa, ukipata inauzwa.
Ya. Hata nikikula, ikiwa nitakula, sijafanya dhambi.
Okay, kwa hivyo ukipata chochote unakula tu.
Wacha nikujibu kutumia aya.
Hii hatari.
Kwanza nitakupa aya ya kwanza kwenye Kurani.
Ah, subiri.
Nisomee Imran 50 kwanza.
Subiri wewe, husomi Qur'ani wewe.
Asome hiyo kwanza.
Wewe ni wa Biblia. Biblia imeandikwa wapi? Ngoja kidogo, ngoja.
Hakuna shida.
Kwa Biblia imeandikwa wapi?
Ninataka nikuconvince kama Muislamu, ndio sababu nitaguzia Quran, kisha nitaguzia Quran Biblia.
Nasema hivi, nasema hivi. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri. Kwa Biblia imeandikwa wapi kula kila kitu?
Ya. Nitakuwa baada ya hiyo kisha tunaenda kwa Biblia na kuonyesha.
Haya, mpe huyo amekimbilia Qur'ani.
Haya.
Haya, mpe huyo, mpe Stefano. Mpe Stefano. Na itasomwa tu. Stefano, habari yako?
Niko salama.
Unakula kila kitu na wewe?
Kwa sababu gani unataka kujua?
Ndio nataka kujua tu kama hao.
Kwa nini?
Huyu amesema ni Mkristo, anakula kila kitu, fagia.
Hiyo ni nafsi yake, hiyo ni nafsi yake.
Na huyu ni Mkristo mwingine anasema anafagia kila kitu.
Waislamu hujawauliza pia, wacha mimi kwa niaba yangu, sikiza, kwa niaba yangu si kauli yako ujue nakula ama sikuli, maana wewe ni nani?
Ah, ngoja kidogo. Wewe unavokaa saa hivi nikikuangalia,
Naam.
inaonekana ulikula nyoka asubuhi.
Nani anaona?
Mimi ndo naona hivyo.
Wewe unaweza ona, mimi sina shida na wewe, unaweza ukaona hivyo.
Unakulanga?
Nataka nikuulize swali.
Ngoja, unakula?
Nakuuliza swali.
Aya, mpe next.
Si nikuulize swali.
Subiri, utauliza, mpe next.
Mbona unataka uulize na hutaki kuulizwa?
Nataka najua Mkristo ambaye hakuli kila kitu.
Na wewe pia siwache mimi niulize Waislamu.
Haya, sawa.
Acha niulize Waislamu, nyamaza wewe.
Haya, uliza.
Nataka Muislamu anakula ngamia hapa ni mgani?
Mimi hapa.
Unakula? Umeenda vizuri. Nataka nitoe andiko na nikuulize haraka haraka.
Toa.
Ukisoma Mambo ya Walawi 7, I mean 11:4, umeruka kusoma.
Sisi soma, sema.
Ngoja, nyamaza, nyamaza kwanza. Sio umeongea peke yako. Biblia inafundisha ambao ni maneno ya Mungu amempa Musa, na mnasema Musa alikuwa ni Muislamu. Naona pale kabla Musa hajataja, Mungu hajamwambia mambo ya nguruwe, alitangulia na ngamia.
Kitabu gani?
Ngoja, tulia kwanza, mimi ndio naongea.
Ngoja, kitabu gani kwanza? Tujue ni kitabu gani kwanza. Ni kitabu gani tuambie?
Tulia wewe, mbona wakati uliongea mimi si unipe muda niulize swali watu wasikie.
Sikatai, ni kitabu gani? Ngoja. Unasoma Qur'ani au Biblia?
Utaniuliza.
Haya, uliza.
Utaniuliza mbona wewe umesoma na mimi sijakuuliza unasoma kitabu gani?
Haya, uliza. Ehe.
Umesoma maandiko mengi na tumenyamaza.
Ehe, ehe.
Biblia inafundisha kwa maneno ya Musa, ule Mungu, nyamaza, si unaona unaumwa, tulia.
Ami sina shida. Lakini usiongee sana Biblia.
Tulia, usinipe muda wewe, tulia.
Haya, ongea.
Nataka hata dakika moja nimeshamalizana na wewe. Kwa mjibu wa ule Mungu amefundisha kwamba nguruwe ni haramu na ukafundisha kwamba isikuliwe kwa mambo ya Walawi 11:7, ametangulia na ngamia.
Biblia.
Waislamu nimeuliza na mkasema mnakula.
Kabisa.
Swali ndio hii nawawekea. Naomba kwa nyinyi Waislamu wote munisaidie. Utoe andiko leo, Mungu mmoja na hapa nitakuwa Muislamu.
Ati nini?
Mungu mmoja na hapa nitakuwa Muislamu sasa hivi.
Ehe, ehe.
Nataka kila mtu asikilize kwa makini, isipokuwa Muhammad.
Kabisa.
Nisaidie nabii mwingine yoyote.
Aliye endelea.
Sikiza, si utulie, unaniharibia muda. Nasema isipokuwa Muhammad na nyinyi Waislamu, nataka unisaidie nabii mwingine yoyote, iwe ni kwa Qurani, iwe ni kwa Biblia. Nabii mwingine yoyote alishaikula. Usiniambie kujifunga nini, kila mtu asikie.
Kabisa.
Nabii mwingine yoyote ameshaikula ngamia ni silimu.
Aliye
Na pili, mbona mkikula ngamia nyinyi Waislamu, sababu mnajua ni haramu, hauwezi ukaingia msikitini, maana inafunja wudhu.
Okay.
Kwa hivyo ni haramu. Mbona unatawadha?
Kumbe
Ngoja, mbuzi hauwezi ukatawadha wala ng'ombe.
ehe.
Toa andiko nabii mwingine kwa aya, sitaki maelezo, kwa aya.
Naam.
Biblia ipo hapa Korani.
Haya.
Nabii mwingine alikula ngamia ni kuwa Muislamu.
Haya. Haya, mpe.
Kila mtu amesikia.
Haya. Nabii mwingine aliyekula ngamia ndo anataka, na mimi nakutolea. Waislamu nitoe nisitoe? Tena kwa kitabu chake mwenyewe, wala siendi kwingine, kwa your own Bible. Nitoe nisitoe? Kitabu cha Mwanzo 12:16 nazika. Soma hiyo. Soma hiyo.
Mwanzo
Soma hiyo. Ehe.
16
12:16.
12:16 inasema nini?
Ikafanyaje? Ehe.
12:16.
Inasemaje? Naye Ibrahimu, ehe,
Naye akamtendea Ibrahimu mema
akamtendea Ibrahimu mema. Moja katika mema ni gani? Endelea.
kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo
Kwa ajili yake Ibrahimu. Wao huyo Ibrahimu alitendewa mema, akapewa kondoo akafieka. Endelea.
na ng'ombe
Akapewa ng'ombe akafieka.
na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia na ngamia na ngamia na ngamia.
Endelea. Endelea. Ehe. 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 Ati nini? Ati nini? Ati nini? Waislamu takbir.
Allahu akbar,
Tulia wewe. Tulia. Tulia wewe. Tulia. Tulia msomaji, usimpe mic. Tulia. Tulia. Unapiga nini? Tulia wewe. Tulia wewe Moses. Hebu Waislamu songeni. Haya, rudia tena andiko. Rudia tena. Haya, tulia. Tulia, utasilimu wewe. Tulia. Rudia tena. Haya, rudia tena. Tulia tena, rudia andiko. Waislamu takbir.
Allahu akbar,
Hebu ngoja niongee na Waislamu dakika moja. Dakika moja, Waislamu takbir.
Allahu akbar.